Wakanipanga kwa kuniingiza kwa uchawi bila mimi kutaka, si unaelewa? Maiti inatolewa kwa kaburi spiritual bila kuchimba, yaani pale hakuchimbwi, lakini wanaweza, wako na ule uwezo wa kumtoa mtu chini. Unajua ni kazi yenye tulifanya kwa muda mrefu sana ya kufukua maiti. Mimi kwa hii miaka yangu 5 nimeweza kuwa kwa hii chama ya uchawi, tuliweza kufukua miili zaidi ya 1000 ikikulwa. Sehemu ambayo kubwa nilichangia ni kuharibu masomo ya wanafunzi wengine. Ni dawa fulani ilikuwa inanukia kama kiperfume. Na hii dawa sana sana inatumikanga na wezi na pia hata na wachawi mpaka saizi inatumikanga. Huyu mtu akifukuliwa pale kwa kaburi, ile nyama yake yote si eti inaliwa tu. Kuna viungo fulani ambazo zilikuwa zinatolewa.
Hujambo mtazamaji popote ulipo, ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya. Bila shaka leo ninaye mgeni ambaye ana story bomba kabisa, story ya spiritual. Remember, he was initiated to witchcraft by his aunt, his real aunt, and he is here to share the story. Atuambie kuliendaje na sasa hivi labda anafanya nini. Without further ado, allow me to let him introduce himself. Karibu sana my brother.
Thank you. Nashukuru kwa hii nafasi nyingine. Yeah.
Labda mtazamaji anayekutizama.
Labda kwa mwenye ananitazama kwa mara ya kwanza, though majina yangu yanaenda yakibadilika. My real names naitwa Raphael, but kwa saizi kulingana na zile steps God amenipeleka nini na nini, ni ile kuokoka. So saizi mimi naona unabii imeingia ndani yangu, so wananiita Nabii Moses. Yeah.
Nabii Moses. Naona umevalia rings pale vidoleni, sijui zinaashiria nini?
Hizi ni pete za mafanikio, pete za kuleta mvuto, pete za nyota, vitu mingi tu, na pia zenye ambazo zinanipa protection. Unaelewa? Najua kama sisi kama wanadamu ni vizuri mtu kujipanga. Manake usipojipanga utapangwa. Unaelewa? So hii inamaanisha kwamba unaona kama ile wakati wa kwanza sikuwa nimejipanga, wakanipanga kwa kuniingiza kwa uchawi bila mimi kutaka, si unaelewa? So ndio maana nakwambia mtu lazima ujipange. So mimi nimejipanga katika jina la Yesu.
Hasa kama umejipanga katika jina la Yesu, umejipanga na pete tena. Aha, we'll come back to that.
Yeah.
Please, Brother Moses, take us through your story.
Mimi mwanzo kabisa natoka sehemu ya Kisii. Hapo ndo nimezaliwa, vile nilikuwa nimewaambia hapo mbeleni. Lakini kwa sasa hivi mimi naishi pande ya Nairobi kufanya tu huduma ya Mungu. Unaelewa? After ni kuokoka. Najua nilikuwa mchawi kwa miaka kama 5. Nikapitia hali ngumu, nikapitia mambo mengi, tukafanya mambo mengi mazito mabaya. Kuua watu, kukula nyama za watu, kuua mifugo, kuharibu watu. Yaani tulikuwa tunasambaratisha maisha ya mtu kabisa. Unaelewa? Hiyo ndio kazi ya uchawi. So ni hali yenye sikupenda kukua pale, nilisukumwa kuingia kwa uchawi. Lakini mwisho wa siku Mungu aliweza kunisaidia na akaweza kunitoa. I think hapo ndio tulikuwa tumeachia mara ya mwisho. After mimi
Labda kwa mtazamaji ambaye anakutizama kwa mara ya kwanza, tupeleke tu kidogo tu vile kulienda kwa dakika kidogo tu, alafu tuingie sasa kwa maisha yako ya sasa.
Kitu ya kwanza kile nitaambia watu ni kwamba uchawi upo na uchawi ni kitu kibaya kusema ukweli. Mtu asiwahi kudanganya ati uchawi sijui haina nguvu, sijui uchawi ni mdomo tu. Hapana. Uchawi, wachawi yani in general wako na powers, wako na nguvu mingi sana. You can imagine watu wanafukua mkufi, maiti. Maiti inatolewa kwa kaburi spiritual bila kuchimba. Yaani pale hakuchimbwi, lakini wanaweza, wako na ule uwezo wa kumtoa mtu chini. Unajua ni kazi yenye tulifanya kwa muda mrefu sana ya kufukua maiti. Mimi kwa hii miaka yangu 5 nimeweza kuwa kwa hii chama ya uchawi, tuliweza kufukua miili zaidi ya 1000 ikikulwa.
Mkikula miili?
Miili ilikuwa inakulwa. Unajua ukiwa sehemu ya wachawi lazima ufanye kila kitu ambacho wengine wanakifanya. So mimi ilikuwa tu Sikuwa nabambika kukula hizo vitu, lakini ilikuwa inanilazimu niweze kukula. Manake sina otherwise.
Unakula while you are in your normal senses ama yani kuna kitu umetumia?
Najua ukishaweka kwa uchawi ni kama umerogwa, so kuna vitu ambavyo unavifanya bila kujua ama bila kutarajia. Naelewa? So kuna vitu vingine mimi nilikuwa nakula tu sababu nimepewa nikule, juu unashindwa kukataa. Unaona? So ilikuwa ni hali ngumu sana. Tuliweza kuwaharibu wanafunzi. Niseme kwa kama mimi personally, sehemu ambayo kubwa nilichangia ni kuharibu masomo ya wanafunzi wengine. Back to high school, mimi nikiwa pale shuleni nilikuwa nasumbua sana. Juu unajua mimi nilifanyanga vizuri kwa mtihani wangu wa ni class 8, nikaenda boarding. So nikiwa pale kwa boarding, my friend, usiku wanafunzi hawakuwa wanalala. Mimi nilikuwa naamka usiku kama wanafunzi wamelala kwa dorm. Naanza kuchokora chokora na naiba masuruali, naiba vitabu. Unapata saa zingine hata nachapanga wanafunzi usiku. Na time yule mwenye amelala anang'orota. Mimi naweza enda nianza kummassage, kumuosha miguu polepole. Unajua nikishamuosha miguu, yale maji tulikuwa nayaweka.
Maji ya maiti.
Hapa anasema nikiwa shuleni. Manake uchawi ilianzia mbali. Nilikuwa naamka hata usiku, naanza kuosha wanafunzi wengine miguu. So ukishaoshwa ile miguu, yale maji nayachukua.
Ulikuwa na operate kama ghost ama kama tu normal person?
Kama tu normal person. Lakini unajua wakati wamelala.
Wakati wamelala.
Lakini kuna dawa nilikuwa nimepewa. Hiyo dawa nikipuliza pale kwa class ama kwa dorm, watu wanasinzia, wanaanza kung'orota. Yeah. Ni dawa fulani ilikuwa inanukia kama kiperfume. Na hii dawa sana sana inatumikanga na wezi na pia hata na wachawi mpaka saizi inatumikanga. So wakitaka kukuja kukutoa kwa nyumba yako usiku, wanapulizanga ile dawa na ka perfume kwa ventilation. Mwenye ako ndani akishanusa ile dawa ama hiyo perfume, kuna usingizi fulani inamchota. Hiyo usingizi inakuchukua kabisa, unaingia kwa mandoto nini na nini. So utashtukia ulipepwa kitambo kwa nyumba yako ama umeibiwa. So hizo ni madawa ambazo mpaka saizi zinafanya kazi na zinatumika na watu wengi. Hata hao malaya mnaonanga wamejaa town, wanatumianga hizo madawa za uchawi kunyang'anya wanaume pesa, kutongoza wanaume, kunyang'anya wengine mabwana, vitu kama hivyo. Unaona?
Ni perfume tu wanatumia.
Si perfume. Ni dawa ambazo zimetengenezwa Na ya, imewekwa perfume fulani ndio iweze kusambaa kuenda mahali ifikie yule mtu kwa haraka.
In form of a perfume.
Unaona? So ni vitu ambavyo viko na vinafanya kazi. Nikawaambia kuna vitu vingine wachawi tulikuwa tunazitumia kama fisi. Unajua kuna fisi ambaye anatumikanga na wachawi.
Fisi.
Fisi, na sio fisi tu huyu wa kawaida. Ni fisi ambaye wanamtoanga Indian Ocean. Ni fisi unapewa kakiwa kama mtoto kabisa, unaenda unalea, inakuwa mnyama mkubwa. Anakuzoea na anakujua wewe ndo mwenye, wewe ni kama baba ama mama yake. Unailisha, inakunyonga uji peke yake.
Uji.
Haikulagi nyama. Huyo fisi ambaye wachawi wanamtumia. So mimi pia nilikuwa nimepatiwa, nikamlea na akakuwa mkubwa sana. So ni mnyama ambaye sana sana tulikuwa tunamtumia kama chombo cha usafiri. Nikitaka kwenda kama ni Bungoma nikitoka Kisii, nilikuwa nachukua huyo fisi wangu, nakalia, naweka jirani yangu juu, tunaenda. Kama ni Ukambani tunaenda. Manake ni kitu kinatembea kwa spidi ya hali ya juu, hata inapita ndege. Manake imetengenezwa in form of spirit, yani ni kitu kinatumianga magic powers kukimbia. Unaona? So unaona hata ule mtu mwenye amekufa mkufi, huyu mtu akifukuliwa pale kwa kaburi, ile nyama yake yote si eti inaliwa tu. Kuna viungo fulani ambazo zilikuwa zinatolewa.
Hizi viungo ndo zinatumikanga zingine kwa watu kama waganga, zingine bado zinatumikanga kwa urogi ama kwa uchawi. Unaona viungo kama nywele, unaona mtu akishakaa kwa kaburi kama 3 days, huwa anamea manywele kwa hali ya juu. Kiasi ya kumea manywele iko juu sana. Yule mtu mtamtoa kama alikuwa amenyolewa kipara, mtamtoa kichwa kama kimejaa manywele. Mwili mzima, yani amefura tu manywele. Manake najua nywele inapendanga joto, ikinusa nusa joto na ile fepa ile nini, unajua ile kusweti ya mtu inakuwa kwa kasi. So hizi nywele zilikuwa wanamnyoa kitu ya kwanza. Hiyo bado ni dawa. Unanielewa? Hiyo ni dawa ambayo ni very very powerful na iko na kazi mingi sana. Hii ni dawa ambayo sana sana pia inatumika kwa mahoteli. Hiyo manywele. Manake inaenda inachomwa inakuwa fundufu. So mtu anapimiwa kidogo sana. Hii kidogo sana unaenda unaimix na vyakula vile ambavyo kama wewe ni mwenye hoteli unachanganya, alafu unanena. Kuna mambo utazungumza kwenye ile nywele, manake ni ya mkufi, na ule mkufi, unajua mkufi mtu akishakufa soul inaendanga mbinguni, si ni kweli? Spirit ndio inabaki. Na hii spirit imehang kwa manywele, imehang kwa makucha, imehang kwa miguu, yani imehang kwa kila sehemu ya huyu mtu. Naona? So kiungo chake chochote kinakuanga na ile spirit. So kikipewa maneno kinachukuanga. So ndio maana nimekwambia kama hiyo nywele ikimixiwa na vyakula na ule mtu aongee mambo mawili matatu juu yake, kunaletanga ile mfuto. Unapata watu wanapenda hiyo vyakula. Kwa nini wanazipenda? Zimechanganywa na kitu fulani ya spiritual. So mtu akila inaendanga ikiongea ndani yake. Kesho lazima atarudi same place. Same same na yale maji ambayo ameosha mtu amekufa. Hii kitu nimejaribu kuambia watu mara mingi sana. Yale maji ni maji ambayo yako na nguvu ingine si ya kawaida. Yale maji ni maji ambayo yanatumikanga na wachungaji. Wachungaji wengi wanayatumianga. Kuna makanisa mnaendanga mnapata kuna anointing yenye mjui mchungaji alitoa wapi.
Wachungaji?
Unanielewa? Nijaribu kupeana mfano mimi kitambo, ama nisipeane ya mfano ya kwangu. Najua hapa nje kuna watu wamepitia haya maneno. Huko unaenda kanisa, lakini the moment ulikanyaga kanisa fulani na ukapakwa yale maji ama ukalambishwa, unashtukia umependa hiyo kanisa, chochote pastor anasema unafanya. Mkiitishwa kama ni pesa ya harambee, pesa ya nini, pesa ya nini, yani kila kitu mnafanyia mchungaji. Kwa nini? Kuna kitu amewaroga nacho kina communicate ndani yenu. So si lazima ati pastor aenda wapikie chai awaletee mkunywe, sijui ndo mfanye nini. Ile anointing ya siku hizi inawekwa vitu ambavyo sio vitu vya kawaida. Kama mjui. Watu wengi wamekamatwa na nguvu za kiuchawi, za kishetani through zile anointing. Unanielewa? Hizi ni vitu ambazo tulikuwa tunazifanya. So chochote mimi nakisema ni kitu nakijua. Manake nimetoka pande ambayo nilikuwa deep into spiritual world. Manake kila kitu tulikuwa tunakifanya kwa uchawi ni spirit, yani kila kitu ni spiritual. Manake huwezi kumroga mtu usipotumia spiritual ways. Unaona? Kuna watu tulikuwa tunafunga. Haita mwanamke ama mwanaume anafungwa, anakosa ndoa ama anakosa bwana ama anakosa bibi. Kuna watu wengi mpaka saizi hawajaipata mabibi, hawajaipata mabwana. Kwa nini? Wamefungwa. Ni nani amewafunga? Ni mchawi, ni mganga, na ametumia vitu ambavyo ni vitu za yule mtu ambaye amekosa ndoa. Kama nini? Kama masuruali ama nguo za ndani. Hizo nguo ndizo zinafunganga watu wengi sana kwa mambo ya uzazi, mambo ya ndoa, mambo ya kuzaa.
Hizo masuruali za ndani ndo zimefunga watu wengi, ndo zimeharibia watu wengi maisha kama hawajui. Kuna mtu alipotezanga suruali yake, najua yuko hapo nje na ananitazama. Suruali ilichukuliwa mahali alikuwa ameanika, aidha kwa nyumba ama huku nje mahali wananikanga, na hivyo ndo iliendanga, na hajawahi jiuliza suruali yake ilienda wapi. Ya kwanza ikapotea, ya pili ikapotea, na huyo mtu bado amenyamaza tu. Maybe zilipotea akiwa mdogo ama akiwa high school, akiwa msichana msichana. Lakini sasa hizi unapata huyu mtu ako miaka kama 40, hajawahi pata ndoa, hajawahi zaa mtoto. Kwa nini? Zile nguo zilichukuliwa zikaenda zikamfunga. Same same na ile period wanawake ambayo wanaitoanga. Kuna wanawake wanatoanga ile period na wanaitupa tu popote. Hawajui hiyo kitu inaweza sambaratisha maisha yake miaka yote. Nikaambia watu ya kwamba ile period mtu akishamalizana nazo, it's either asifunge vizuri, atupe ndani ya choo mahali hakuna mtu ataona. Lakini unapata mtu mwingine mjinga anazitoa anatupa tu, tupa tu popote kwa madustbin, mahali zinarokotwa na machokora zikiendanga. Zile vitu zimefunga watu wengi. Tukijaribu kufunza na kuelimisha watu vitu kama hivi, watu wanaona ni kama sisi tumefuta bangi, tunakula muguka. Hapana, tunajaribu kusaidia watu angalau wasije kuteseka hapa mbele. Tunawatengenezea maisha ya kesho. Unaona?
Kwa hivyo hizo ni vitu ambazo mlikuwa mnafanya, mnachukua periods.
Tulichukua mingi, mimi nilichukua nyingi sana. Mnaja nikudanganya. Nilichukua nyingi sana na kuna watu wengi sana mpaka saa hizi wanapitia hali ngumu. Hawajawahi pata ndoa, hawajawahi zaa mtoto. Unaniona? So ni vitu ambazo zilifanyika na bado zinaendelea. Manake mimi kutoka kwa uchawi haimaanishi wengine pia waliwacha. Bado watu wengi wako pale na wanasukuma hilo gurudumu la kiuchawi mbele kabisa. Manake wanataka kuona wametawala ulimwengu ama kuna sehemu wako na usemi. Unajua mchawi hafanyi kitu sababu anataka maybe aonekane amefanya. Hapana. Wengi wanafanyanga hizo vitu ili kusumbua watu bure. Yaani mtu anataka aone unaumia ama unateseka. Hiyo ndio furaha yake. Unapata mtu alienda kama kazi Saudi, Marekani, Qatar, hiyo pesa hajawahi iona. Na mtu imagine analipwa pesa, mshahara anapatiwa yote na mdosi wake, lakini pesa haijawahi msaidia hata siku moja, na hajawahi jiuliza kwa nini. Mtu kama huyu ukirudi nyuma, yeye mwenyewe akirudi nyuma atapata ya kwamba kuna mtu alipatia pesa zake. Na wacha niwafunze kitu kingine. Unaona, kwa pesa zile ambazo zinafunga mtu ni pesa chini ya 200. 100, 50, 10, 20. Hizo ndo pesa very very dangerous. Mtu asiwahi kuomba ati nipe change ya 100, nipe sijui nipe change ya 50. Unakubali tu kupeana. Usipatie kila mtu pesa zako. Hizo pesa ndo zinafunganga watu wengi. Watu wengi saizi hawaoni mshahara wao mahali inaenda sababu hizo vitu. Sijui kama wananielewa. So maisha watu wanafaa wajilinde sana. Kabla Mungu mwenyewe akulinde, unafaa uwe umejilinda. Hautaniambia ati Mungu atakulinda kila sehemu ama kila wakati. Hapana. Mungu pia anatakanga kuona bidii yako wewe mwenyewe, bidii yako ni gani? So Mungu akishaona bidii yako, I think hapo ndo anaingililia, anaweka mkono na pia anakushikilia. Sababu ukiniambia saizi ati Mungu anaweza kunilinda nipande juu ya ile ghorofa mrefu na niruke, niambie Mungu nisuie nisigonge chini, lazima utafika chini na utapasuka, si ni ukweli? So vitu kama hivi inasemekana ya kwamba jilinde kwanza kabla Mungu akulinde. Mungu obviously anakuanga, ukimwambia kusaidia kwa njia moja ama nyingine, lazima atakufanyia hivyo. Lakini anatakanga kwanza wewe mwenyewe ujipatie ile first priority, ujiangalie kabla ya kuangalia.
Kwa hivyo ulivyokuwa sasa ni miaka mingapi tangu utoke kwenye uchawi?
Ni inakaribia 3.
Na uliserve huko miaka mingapi?
5 years.
5.
Yeah.
Ulitumia njia gani ili kuweza kuondoka mahali pale?
Kutoka si eti niliamka asubuhi nikasema nitoke. Tulikuwa tumeenda kufukua maiti sehemu fulani. So kwenye ile harakati ya kuita yule mtu, najua si eti tunaendanga pale tunachimba, tunamtoa. Kuna dawa ambazo tunaziweka pale kwa kaburi na tunaenda tunadunga. Kuna kijiti fulani kinadungwanga chini like distance ya 100 meters. So ikishadungwa chini inawekwanga dawa. Ikishaweka dawa sasa yule mtu anaitwanga majina yake, yule ambaye amefariki akazikwa. Kama anaitwa Ben, anaitwa Ben, wanamuitanga yani mpaka vile ataitika. So huyu mtu akijaribu tu afanye makosa itiki, hivyo hivyo ndo ameenda. Huyo maiti
Unamaanisha mnaenda pale walizika mtu kwa yule maiti mnaita jina yake.
ya hapo hapo. Hapo tunaweka dawa. Na tukipata Kwa hiyo kaburi.
Kwa ile kaburi yake.
Na tukipata labda wameweka ulinzi ya hali ya juu, tunatumanga vitu kama paka ama umbwa. Tunapeleka dawa pale. So ikishapeleka hiyo dawa pale, ile dawa inaendanga mpaka kwa jeneza chini. Si eti inabakingi hapo juu, hapana. Inateremkanga direct mpaka pale chini. Tukishafanya hivyo, tunaenda hatua ya kama mita 100 to 150 away. So tena pale kuna kashimo kanachimbwa tu, nimekwambia kuna kijiti inadungiliwa chini, inawekwa dawa. So hizi dawa mbili ndo zinafanyanga ile mvuto connection. Ule mtu anaitwa, anaitiwa pande ile. Akiitika hivyo hivyo ndo ameenda. Mtamuona hapo hapo na sanduki.
Mtamuona aje?
Atakuja yeye mzima mzima na jeneza.
Atoke ndani ya kaburi aingie, mnamuona pale juu.
Hakuna kutoka ndani ya kaburi. Nimekwambia hii mambo yote yanafanyikanga in a spiritual way. Ni spirits zinafanyanga kazi. Anatoka chini kwa kaburi, anakuja hapa juu. Unaona pale wamemuitania, hapo hapo ndo anaenda.
So anaenda alafu then what happens?
Na si walitaka yeye ndio huyu amekuja. Si akishakuja mzigo tunapeleka. Ama inakuanga aje? Mzigo imekuja.
Kazi yenu ni kutafuta maiti, upeleke maiti.
Ya, maiti ndo tunatafuta. Sanduki zinaenda zinauzwa, zinarudishwa kwa workshop. Mwili inafanywa into pieces. Kuna zile sehemu zinaliwa na kuna zile sehemu zinaenda kufanya biashara.
Hata kama maiti alizikwa wakacement hiyo area, bado mlikuwa na uwezo wa ku
Unajua kama ni ya kucement, unaona tunajuanga mapema. Manake kila boma inakuwaga na mchawi. Kila boma. Ukawa ukijua hivyo. Hakuna boma haina mchawi. Kila boma iko na mchawi. Sawa? So kuna yule anatuleteanga, alikuwa analeta news ama report. Anakuja anaambia yule mtu atasementiwa. Unaelewa? So tukishajua anaenda kufanya hivyo kwa cement, dawa itatangulia kabla wa cement. Kwa pamoja. Unaonanga ile wakati ati watu wanarusha kimchanga ndani. Si unaelewa? Ile wakati ndo dawa pia itaenda. So majority tulikuwa tunafanya hivyo. Hapo ndo dawa pia tunateremshia.
Pia mko tu kwa mazishi, watu wanalia, mnalia.
Lazima Wakuwe. Unajua kila matanga, kila mazishi, wachawi lazima wakuwe pale. Waone nini inafanyika. Kwa hiyo mtu anachomwa acid ama achomwa. Lazima wakuwe, na si ati ni mmoja, ni wengi. Wanasindikisha since day one mpaka siku ya mwisho. Vile mtu amekufa tu hivi leo, wachawi wameanza kuweka kambi. Wanasindikisha hiyo matanga yote mpaka siku ya mazishi. Wakisanya information wanaletea wakubwa. Unaona? So dawa ikishawekwa pale, hata wakicement bado wanachukuliwa sasa. Halali hapo ndani na siku ni mbili. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ikienda sana.
Hafai kulala hapo ndani siku 3.
Hafai kulala hapo siku 3. Atakuwa ashaanza kunuka. So anachukuliwa na siku ya pili ama ya kwanza. Sana sana ni siku ya pili.
Akiwa bado ako fresh. Yeah.
Labda mtu anaweza notice kwamba kuna kitu kimefanyika.
Sio rahisi mtu kunotice, sio rahisi. Najua kama hii ya kucement, huwezi ona kama mchanga imeteremka, si ni kweli? Na kuna zile zingine za udongo tu, unapata udongo ilikuwa imewekwa mlima, akishaenda with some days unapata kuna sehemu imeshuka chini, huyo alishaenda. Na kuna sehemu nyingi tu udongo unapata imeshuka hadi imechora ile shimo ya sanduki, yaani kabisa mnaona mtu alienda. Sehemu nyingi watu wanaonanga ameenda. Na kuna sehemu zingine hawaoni kama ameenda.
Na labda mnavyofanya vitu kama hivyo, umesema inafanyika in the spiritual realm, in the dark kingdom. Labda kuna watu ambao yani mnatumia mbinu gani? Maana mmeweka dawa sasa ni kufufua huo mwili, labda nyi wenyewe mnaenda mahali pale ama bado mnatumia hizo nguvu za giza tu ku
Ni spiritual powers inatumika. Vile nimekwambia, sisi tukishamuita aitike, anakuja papo hapo tumekuwa.
Aitike. Hey.
Akishakuja papo hapo tumekuwa, sisi ni kusimama na tunaanza safari, na si eti anabebwa, yeye mwenyewe anatembea hapa chini.
Ati kutembea?
Hey, sanduki inaenda tu kama gari, ama yule mtu tunafungua sanduki anasimama tu, unaona vile niko hivi, anasimama mzima mzima na mnatembea na yeye hivi na amekufa na anatembea. Kama hujui, maiti wanatembeanga. Kama anaitwa anaitika, mbona akose kutembea? So wanatembeanga. Unanielewa? Ndio maana unapata, unaona kama hiyo masaa tumemwita amekuja, most of the time tunafanyanga hivi, anatolewa zile masuti alikuwa amevaa ama kama ni mwanamke anatolewa hizo manguo, anatolewa kwa sanduki, anafanana na wengine, kila mtu anabaki uchi wa mnyama. So ndo zile power za kumtembeza zinakuwa rahisi kumshika na kumpeleka. Unajua yeye anajipata tu anatembea. Unaona?
Anaongea?
Ah, haongeangi. Hawezi kuongea.
Akishaitika ni hivyo.
Akishaitika ni kuitika tu anaitikanga. So akishatembea ni kama tu bubu. So kama mnapiga piga story, mnaongea ongea, mnaweza kuuliza kitu, yeye hawezi kucommunicate aongee. Unasikia tu anafanya kama bubu hivyo. Anafanyanga hivyo.
Unasema mtakuwa mko uchi wa mnyama.
Uchi wa mnyama. Mchawi lazima atembee uchi wa mnyama usiku. Hawezi kuvaa nguo. Yeah. So ile sanduki ikishatolewa huyo mtu inarudingi kwa workshop. Unaona watu wengi ambao ni wanaunda masanduki, namba nyingi wako na connection ya uchawi ama ya wachawi. Zinaletwa, zinapakwa rangi, mwingine anaingia ndani. Zile masuti akitolewa ndio zile mnanunuanga Gikomba 1,000, 2,000 suti. Usiwahi nunua suti second hand. Usiwahi nunua suti second hand. Manake mimi sidhani kama kuna mahali suti second hand inashonwa. Yaani inashonwa ikiwa second hand hakuna. Suti lazima ikuwe mpya. So kama unataka suti nenda upime suti. Kitambaa ndio hii ikatwe ama ununue kitambaa ikatwe ipime suti.
Ama ununue ikiwa mpya.
Lakini ukienda kununua suti yenye tayari imepimwa, hiyo ni ya mtu.
Unamaanisha nini tayari yenye imepimwa? Si kuna zile zinauzwa mpya Eastleigh wapi?
Wewe uko sure aje ni mpya? Manake ile imezika mtu bado ni mpya, haijazeeka. Si amevalishwa tu siku ya kwanza na akalala, hajatembea na hata haijaoshwa. Bado ni mpya. So inaletwanga inawekwa kwa kale kamashini, kanaifanya hivi, kanaiosha, inapigwa pasi, unaipata imeangishwa. Na unanunua na pesa mzuri tu na unaenda nayo. Ndio maana mimi sivaangi suti. Siwezi vaa kitu ambacho mimi najua mahali kinatoka. Tuko pamoja? Siwezi vaa kitu ambayo mimi najua mahali kinatoka. Kama hizo masuti siwezi vaa mimi. Kuna vitu siwezi vaa. Na pia kukula kwa hoteli siwezi kula kwa hoteli. Maanake najua mingi wanatumia hayo maji inaosha maiti kupika vyakula. So mimi either nikunywe tu maji ama nikule kwangu. Kwa hoteli mimi sikulangi.
Na ukiwa umesafiri?
Si uende uchome maybe kanyama hivi, unapata kanyama mahali kanachomwa ukatiwe kule. Ama
Mm.
Hizi vitu watu wanapenda vitu zimewekwa masupu, haki ya Mungu wanakunywa maji ya maiti, sikudanganyi. Unapata mchele imechomwa pale, pilau inameremeta hivi, mafuta mafuta.
Mm. Mm. Mm.
Yale ni maji ambayo yameosha maiti, unaona, sio mafuta.
Mm. Mm.
Yako na kifumba macho. So wewe unaona vitu zako na yule mwenye anapika anaona vitu zake.
Nataka uniambie kipindi ambacho mlikuwa mnaenda kuita maiti ili akaweze kuitika. Labda mmeenda kuita yule maiti amekataa kuitika, labda sababu inaweza kuwa ni nini?
Huyu mtu kama hii boma ni watu ambao wanamtambua Mungu sana, mtu labda mcha Mungu sana, watu wa kanisa sana.
Mm. Mm.
Huyu mtu kumchukua inakuwa kazi ngumu. Na mchawi pia achukuagi kila mtu. Kuna yule mtu wanaona wanachukua na kuna yule mtu wanaona hawachukui. So sio kila takataka ya maiti wanachukua.
Mhm.
Yeah. Pia wanachaguanga zile maiti ambazo ni special, maiti ambazo ni za maana. Unajua vile unaangalia ng'ombe kwa soko unasema hii ng'ombe ni ya maana, hii ng'ombe iko sawa, imenona vizuri.
Mm.
Hivyo hivyo ndo wachawi pia wanaangalia wateja wao.
Wana wateja wao. Kwa hivyo baada ya kutoka kwenye uchawi sasa, safari yako imekuwaje? Tupeleke moja kwa moja.
Safari yangu imekuwa na challenges mingi.
Mm.
Unajua mimi kitu nimekuja kugundua ni kwamba mtu ukishaokoka ndo masaibu yanaongezeka, changamoto ndipo zinaongezeka ukishaokoka.
Mm. Mhm.
Kama bado hujaokoka unaweza pata life imekuwa too smooth, maisha yamekuwa mazuri, lakini the moment unaokoka unapata vitu zinabadilika hadi unaanza kuregret hii kuokoka yangu ndo imeleta haya yote ama ni nini?
Mm. Mm. Mm.
So life imekuwa ngumu sana mwanzo mwanzo, lakini nikasema sitaweza ku give up in life, sitaweza kurudi nyuma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikaweza kushikilia huduma ya Mungu sana, nikasimama na kanisa sana, nikajifunza mengi. Unajua mimi vile niko hivi, nimeweza kujifunza mambo mengi sana, hata mengine nyinyi sijui mtakuja kuyajua mwaka gani.
Mm.
Kuna sehemu pia nimeweza kuenda, sehemu ambazo watu wengi ama wengine watakufa kama bado hawajaweza kwenda pale. Nimeweza kutembea Nigeria sana, nimeweza kutembea Ghana.
Mm. Mm. Ukiwa ndani ya uchawi.
Hapana, after nimeokoka nimevumilia life.
Mhm. Mhm.
Unajua ukitaka kuishi vizuri, ukiona situation imekuja ngumu, usi give up.
Mhm. Mm.
Pigana na ile situation, you never know nini Mungu ameweka hapo mbele.
Mm. Mhm.
Maybe Mungu amekurushia test, jaribio kidogo, ili aweze kuona huyu mtu anaweza kuwa mtu wa maana kesho.
Mm.
Naelewa? So mimi niliweza kuvumilia masaibu yote, matatizo yote, lakini wakati mambo yaliweza kufunguka, hapo ndo nilibadilisha uso ama sura ya, nikaweka sura ya furaha kwa maisha yangu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi si ule wa kitambo ambaye alikuwa na changamoto mingi za maisha, alikuwa anateseka vitu kama hivyo. Mimi saizi ni mtu ambaye niko dunia nyingine ya spiritual world, sio witchcraft.
Mhm. Mhm.
Tuko na witchcraft na tuko na spiritual world, unaelewa?
Mhm.
So mimi saizi ni mtu ambaye niseme ni spiritualist. Ndio maana nakwambia hivi karibuni naenda kuwa nabii kwa hii miaka yangu kidogo.
Mm. Mm. Mm.
You can imagine, na hii miaka yangu kidogo niweze kuwa nabii. Kitambo nifike miaka 50, si nitakuwa nimekomboa watu wengi sana.
Unaenda kanisa gani?
Nitakuwa nimefunza watu, ni kanisa ya Mungu, nitakuwa nimefunza watu mambo mengi sana.
Mm. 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 Mhm.
Nitakuwa nimesaidia watu ambao wanasukumiwa uchawi, ambao wanateseka kwa uchawi. Nitakuwa nimewatoa place fulani, nimewapeleka place fulani. Nitakuwa nimegeuza sura ya watu wengi sana. Unaona? So hii kuenda makongamano nimekuwa nikienda kama Ghana, nimekuwa nikisoma deep into spiritual world.
Mm.
Manake pale Ghana ndio watu wengi wanasomanga mambo ya spiritual, mapastors, apostles wengi wanaendanga pale.
Mm.
So mimi niliweza kufuata huo mtindo ama hiyo barabara.
Mhm.
Unanielewa mpaka hapo?
Mhm.
So ukisikia mimi ni spiritualist, ujue vitu kama uchawi, vitu vingine, hizi takataka zote ni kitu kidogo kwangu.
Kwa hivyo Ghana, umesema Ghana na Nigeria.
Yeah.
Mlikuwa mnajifunza nini haswa?
Ni mambo ya kudili na nguvu za giza, namna ya kudili na wachawi, namna ya kudili na mapepo, namna ya kudili na mashetani. Manake hizi vitu zote lazima ufunzwe ndio ujue. Huwezi jua at your own. Unaelewa? Hata mwizi si eti aliamka asubuhi akasema atakuwa mwizi na akakuwa. Lazima kuna mtu alimfunza kuiba. Si ni ukweli? Ndio akakuwa mwizi. So na sisi pande yetu na mimi kuna mtu niliona pande hii anafanya iko sawa. Na mimi nikasema wacha nikuwe spiritualist. So kama mtu ako na shida ya hazai watoto na ametafuta mimi, nimemsaidia akapata mimba akazaa, nimemsaidia ama sijamsaidia?
Unafanya nini kwanza haswa ndio mtu apate watoto? Ni nini kinatokea? Manake sisi Wakristo tunaamini kwamba unaomba, unasoma Biblia, unaamini Mungu anatenda. Kwani nyinyi mnafanya nini?
Wacha nikuulize, kwa wale watu wote ambao wanaenda kanisani, si kuna watu wamekosa watoto kabisa na ndoa? Kwanza watu wamekosa mandoa ndio wako wengi kwa kanisa. You can imagine.
Nani anakuambia?
Haki ya Mungu, percentage nyingi ya single mothers, single fathers, masingles, maboys na madems. Hao ndio wako kanisani wote. Watu wako na maswara, matatizo mengi.
Si wametoka tu ulimwengu ingine na wamebadilika sasa.
Hapana.
God is still working on their cases.
Watu wanatafuta ndoa, watu wanatafuta watoto ndio wengi, na wale watu wako singles ndio wako wengi makanisani. Na wanaomba Mungu. Huwezi enda kanisani umeweka kichwa yako kubwa pale na mwili kubwa ama ndogo, ati unaambia Mungu unamuomba akuletee bwana, akuletee bibi. Hawezi akakuletea. Wewe ni utoke uende utafute. Ni ukweli? Kwani Mungu kanisani Mungu unajua pale kanisani Mungu kazi yake si kuwaletea mabibi huko. Ndio maana hao watu wamejaa wako singles pale kwa kanisa. Kwa nini? Wanafunja sheria ya Mungu, wanafunja agano la Mungu. Kwa nini? Mbona nikasema hivyo? Kanisa watu wanaenda kutubu dhambi. Kweli ama uongo? Si wanaenda kutubu dhambi kanisani? So ukienda kutafuta bibi kanisani, hiyo ni dhambi unatubu? Ama ni umalaya umepeleka kanisani?
Kutafuta bibi ni swali unaniuliza ama
Ni swali nauliza wewe na yule mwenye ananitazama pia. Kanisa mimi najua watu wanaenda kutubu. Kama umefanya dhambi wiki mzima, unachagua siku moja, kama ni Saturday ama ni Sunday ama ni Friday, unaenda unaomba Mungu msamaha, unatubu dhambi. Anakuosha, unabaki kuwa mpya. So wewe umeenda kanisani kutafuta mwanamke ama bibi ama bwana. Hiyo ni dhambi unadhubu ama hiyo ni umalaya umepeleka kanisani?
Si dhambi, manake vijana wako kanisani wakiunganishwa kwenye ndoa takatifu, kwani ni dhambi kweli?
Kanisa ni ya kutafuta bibi ama ni ya kutubu dhambi?
Unamaanisha kanisa watu hawafai kuunganishwa kwenye ndoa?
Na mbona singles wamejaa huko? Na ma single mothers na single fathers?
Unamaanisha single mothers na single fathers hawako huku nje?
Huku nje ni wachache. Wengi wako makanisani. Nenda ukafanye utafiti.
Lakini Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Hakukuja kwa ajili ya watakatifu.
Unajua kutafuta bibi hiyo sio dhambi. Ati unataka Yesu, sijui Yesu akuja akusaidie ama akuoshe dhambi. Kutafuta bibi hiyo sio dhambi. Ni kweli? So hufai kutafuta bibi ama bwana kanisani. Unafaa uende utafute sokoni. Manake mwanamume ni wa kununua ama mwanamke ni wa kununua. Si lazima ulipe mahari. Si umenunua? So utafuta mwanamke sokoni, tafuta bwana sokoni. So ndio nilikuwa nasema hivi, kuna mtu amekaa akiomba na hajawahi fanikiwa ama Mungu hajawahi msikiliza. Kwa nini? Kuna kasoro ako nazo, kuna vitu hajafanya ili Mungu aweze kumjibu maombi yake ama Mungu aweze kumsikiliza. Unajua kuna mtu anaomba Mungu saa hii, kabla kesho ifike amejibiwa. Na kuna mwingine alianza kuomba 1990, 1930 mpaka 1970, mpaka wa leo Mungu hajawahi mjibu. Kwa nini? Kwa nini hajawahi mjibu? Mtu kama huyu anafaa ajiulize maswali, kwa nini yeye Mungu hajawahi mjibu? Na unapata watu wamezaliwa hii age miaka kidogo tu ya 2000, 97 nini na nini, na wamefanikiwa maishani mwao. Unapata mtu wa 1980s hajafanikiwa, mtu wa 203 205 ako na pesa mingi saizi, ako na magari, na kuna kimutu ya 1970s kiko na shida mpaka saa hii. Kwani yeye anaombaga Mungu mgani?
Kukuwa na pesa sio kurithi ufalme wa mbinguni.
Najua pesa inakuanga ni sabuni ya roho, na kwa maisha ya mwanadamu sasa hivi pesa ndio kila kitu. Bila pesa unadharauliwa na kila mtu, mpaka bibi yako.
Kwa hivyo sasa wewe umefunzwa, umekuja na suluhu ya watu aina hao.
Sijawaletea suluhu, mimi nimekuja kuwafunza maneno, kuwapea ufunuo na kuwapea menyo, yani kuwafafanulia mahali wamepotea barabara, wajue wamepotelea wapi, waanze kujitafuta kwa mapema, wajitafute. Unajua kuna mtu amepotea, ajui mahali yuko, ajui mahali anaenda pia, ajitafute kwa mapema. Unaona? So mtu anafaa ajiulize, yeye amegonga miaka 40 na kuna mtu wa miaka 20 amepiga hatua kubwa kuliko yule wa miaka 40. Yeye amefanya nini? Ama yeye ameumbwa na Mungu yupi? Kila mtu ameumbwa na ule Mungu mmoja tu, huyo ndo ameumba mpaka mchawi, imagine. Na huyo Mungu ndo anabariki kila mtu. Na hata mchawi akimuomba lazima amsikilize. Pastor akimuomba lazima Mungu atamsikiliza. Mungu sasa yeye ndo atawei aone ni maombi ya nani ataweza kujibu kwanza. Unaona kama mimi najituma, nasafiri kila sehemu kujituma. Na kuna mtu yeye kazi yake ni kwa nyumba tu, ama anazungukia within, yeye ajitumi. Unaweza kukombea yeye na mimi kweli? Mimi ni mtu na spend kujituma, kujitafuta, kutafuta network ya maisha yangu. Na kuna mtu yeye anazungukia kama ni Githurai, atokagi hapo. So Mungu anafaa jibu nani kwanza? Yule ambaye anazungukia mahali anaishi ama yule ambaye ana risk maisha yake kutafuta? Siujibu swali.
Umeuliza mtazamaji, tutaona majibu kwenye comment section.
So nataka nifunze watu kitu kimoja ama niwachanue kidogo. Mtu ambaye ana take risk kwa maisha yake, huyo ndo anafanikiwa. Hiyo ni siri ya kwanza nimewaibia. Ukiwahi take risk kwa maisha yako, lazima utafanikiwa. Tuko pamoja mpaka hapo? So mimi nimejifunza mambo mazito, mambo yenye yako deep sana, ambayo mengine hata naona sifai kuambia watu. Manake nikiambia watu kila kitu nitakuwa nimewasaidia 100% bila wao kutoa jasho ama kujituma. Yaani wanakaa kwa nyumba wanangoja mimi nikuje nisimame kwa TV niwapee through pass ama nikuwe daraja kwa maisha yao. Lazima wajitolee wa sacrifice. Ila mimi najisacrifice, naenda huku nje kutafuta experience na maarifa ya maisha. Unaona kama saizi zile experience nimeweza kusanya kila sehemu ambayo nimeweza kutembea ni muhimu sana. So siwezi kutumia experience yangu ambayo imenicost kukusaidia bure. Kama umekosa mtoto, unataka mimi nikuelezee namna utafanya ujitegue kwa huo mtego ambao uliwekwa uweze kubeba mimba. Manake nikikwambia ufanye hivyo, mambo itakuwa sawa. Mwisho wa siku mimi nimepata nini? Mimi ndo mwenye hasara. Mimi nimespend kutafuta maarifa, nikuje nikusaidie bure, usaidike. Unanielewa mpaka hapo? So mimi saizi niko deeper into spiritual. Kuna powers ambazo nilienda nikapewa. Unajua sisi tukienda pale tunazikwanga. Unasikiaga mtu anazikwa anabakia kichwa peke yake. One week kwa mchanga.
Wapi uko sasa?
Huko mimi naendanga huko Ghana.
Huko Ghana.
Tunazikwanga mwili, kichwa ndio inabakia, lakini hii sehemu nyingine inabakia kwa mchanga.
Reason?
Kuna powers ambazo unapewa spirit. Unajua maspirit mingi zinakwanga hapa chini zimejificha. Kwa nini nikasema hivyo? Maspirit zinatoka kwa bahari, si ni ukweli? Most of them zinatoka kwa bahari. Na hii dunia imebebwa na maji. So kama imebebwa na maji, inamaanisha hapa chini kuna maji, ni kweli? So spirit mingi ziko hapa chini. So ukizikwa, kuna process ambazo utapitia, zile powers zinaingia tu ndani yako. Unaona? Zinajaa tu ndani yako. So wakati utatolewa pale chini, kuna vitu uta apply na watajua wenyewe kuna nguvu ambazo umezipata ambazo sio za kawaida. Unaweza kufungiwa pete kwa kidole. Unaona kama hizi mimi nimefungiwa kwa vidole, huwezi jua zina maana gani, lakini mimi najua zina maana gani kwa maisha yangu. Na usione mtu amevaa pete, unajua kuna pete za maridadi tu, mtu anaenda ananunua 50, 20, hata 100. Anajipiga urembo. Na kuna pete zingine zinakuanga za magic powers. Kuna pete utarokota kwa barabara iharibu maisha yako, ama kuna pesa utarokota kwa njia, hiyo pesa iweke pesa kwa maisha yako. Kweli ama uongo? Si ni ukweli? Ni ukweli. Kuna watu wamerokota tu coins kwa barabara kama 10, 10, hizo vitu kama hivyo. Unapata hizi coins zimewekwa maswara fulani. Najua kuna watu wako na magonjwa fulani ya mwili, maskini na nini, magonjwa kama hayo. So zile pesa mingi zinakuanga ni za laana. Usiwahi pata pesa kwa njia na ukabeba. Coins, wachana nazo.
Coins.
Afadhali beba noti. Coins inakuanga ni ya swara. Imetumwa, iko na mission. Nielewa mpaka hapo hivyo? Tukafunzwa kwamba ile kamba ambayo mtu amejinyonga nayo, ile kamba ukipata, kama uko nayo nitafute, uniletee. Nitakupatia pesa. Hiyo kamba iko na kazi nyingi sana. Hiyo kamba iko na nguvu mingi sana kwa maisha ya mwanadamu, kwa biashara, yani kwa vitu vingi. Ile kamba ni kamba ya bahati na ni kamba ya mvuto, ni kamba ya utajiri. So kama uko na ile kamba ama ukipata popote pale, nipigie simu. Tukaweza kufunzwa ya kwamba kuna yule mnyama ako na macho kama ya paka anaitwa bundi. Wewe unajua kazi ya bundi? Mbona hujui? Mbona hujui kazi ya bundi na ni mnyama ama ndege?
Tuambie.
Bundi ni mnyama ambaye ako na kazi nyingi sana kwa maisha ya wanadamu na bado ni dawa kama hujui. Bundi ako na mafuta ambayo yanatibu kitu ya kwanza ukimwi. Ako na mafuta ambayo yanatibu hii inaitwanga aje hii kansa. Kansa. Ako na ugonjwa ambayo inatibu asthma. Yaani ako na mafuta fulani inatibu magonjwa zaidi ya matano, yale mabaya zaidi. Na watu napata wanaogopa huyo bundi. Yaani wanaogopa dawa. Hizo ni vitu ambazo tulifunzwa na mimi nikazitumia. Nimezitumia tumia kwa watu fulani na zimefanya kazi. Kuna watu wamepona kupitia kwa haya mafuta ya bundi. Manake mimi nimefuga bundi, nafanyia kazi yangu. Sifanyii kuroga, lakini nafanyia kufanya nini? Kwa matibabu ya watu wengine.
Umefuga wapi?
Kwa boma yangu. Nitakuinvite kwa boma yangu siku moja ukuje ushuhudie mwenyewe. Kuna vitu kama mzee kope. Kuna vitu kama kasuku. Niko na hii nimekwambia bundi. Vitu ambavyo viko very very powerful kwa ukikuja kwa mambo ya spiritual. So hizo vitu mimi kuna venye nazitumianga kudeal na magonjwa fulani ama kusaidia watu kwa njia fulani, njia moja ama nyingine. Na hii yote niko under umbrella moja ya Mungu. Maana hii huduma mimi nafanya si huduma ya kishetani, sio huduma ya uchawi, ni huduma ya Mungu. Sasa hivi uko na shida ya ugonjwa kama ni HIV. Mimi nimetumia vitu zangu, kama ni vibaya ama ni vizuri, umepona. Nimeweza kukutolea ile ugonjwa ndani yako. Nimefanya dhambi ama sijafanya dhambi? Nimefanya dhambi ama sijafanya dhambi?
Sijui. Sijui, inategemea umetumia nini.
Hata kama unajua, acha nikwambie, unaona hizi vitu zote ambazo mnaziogopa, zingine unasema ni mbaya, mnakosoa kazi ya Mungu, mnatoa Mungu makosa. Ukisema bundi, Ni ndege mubaya, hiyo inamaanisha kwamba umemtoa Mungu makosa. Kwa nini? Umewekea Mungu question mark. Mbona akaumba hiki kitu kibaya? Yaani angekiondoa. Na Mungu naye mwenyewe anajua sababu ya kuweka hicho kitu. Si ni kweli? Mungu anajua sababu aliweka. Hakuna kitu ambacho hapa duniani Mungu aliumba kitu ambacho hakina faida na hakina maana. Kila kitu kina kazi yake. Ni sisi hatujui kukitumia vizuri. Unapata zile vitu kiasi ambacho wanadamu waliweza kupata maana yake ni kama umbwa, ng'ombe, mbuzi, kuku, bata mzinga, vitu kidogo kidogo, punda, unaelewa? Lakini hizi zingine hawakuweza kujua zina maana gani kwa maisha ya wanadamu. Unaelewa? Na ndio maana Mungu aliweka hizo vitu zikakuwa na ukali fulani. Unaona kama mnyama kama simba ni mnyama mkali sana, lakini simba ako na mafuta ambayo ni very very powerful. Sijui kama unajua mafuta ambayo inatumiwa na viongozi kama president, wajumbe, magovernors, viongozi wale ambao wanaongoza nchi. Kuna mafuta ambayo yanatolewa kwa simba ambayo wanayatumia, ndio maana wanapata zile powers za kucontrol watu. Mnakaliwa chapati, mafuta inaongezwa mpaka hata inafika 300 na hakuna kenye mtafanya. Unanielewa? So kila kimunyama kuna kazi kiko nayo na kuna faida yake. Yaani hakuna kitu ambacho hakina faida hapa duniani. Chochote Mungu alikiumba kina kazi yake na kina faida yake. Tuko pamoja mpaka Yeah.
Wow. So kwa hivyo unasema wewe sasa hivi unasaidia watu wakaweze.
Sasa hivi nimebakisha siku kidogo tu nianza kuwa nabii, officially nabii. Nitakuwa naongoza kanisa fulani ambayo sitakwambia kwa sasa hivi. Na pia nitakuwa natembea kwa vijiji, mitaa, kusambaza huduma ya Mungu, kutembeza neno la Mungu, kusaidia watu wale ambao wamelemewa na mashida, wale ambao wamefungwa, wamefungiwa nyota, wamenyang'anywa kila kitu. Tutakuwa tunapita tukiwaombea na tukiwatengenezea maisha yao.
Alright, labda tunapomalizia tu, ningependa kujua anti yako sasa hivi yuko wapi?
Aliuawa, alichomwa kitambo sana. Yeah. So ila group tukishikwa tuliponea kama watu wawili. Hii group nyingine ilichomwanga. Yeah. So ni sisi tulibakia watu wawili, huyo mwingine hata sijui aliendanga wapi. Manake alienda zake na mimi nikaenda zangu. Hatujawahi unite, hatujawahi kuwa kwa pamoja.
Na familia yake, watoto, mume wake
Si wanasukuma tu maisha kama kawaida.
walijua kwamba alikuwa mchawi?
Najua hata uroge usiku ama mchana lazima utajulikana. So hakuna kitu hakiwezi julikana. So kila kitu kilijulikana, wenye walibaki waka move on na maisha. Yeah.
Na labda kwa nini alichagua wewe tu na ana watoto, ana relatives wengine akachagua ni wewe?
Watoto wake walikuwa wakubwa, yani I mean wadogo. So angeweza kuwatumia kusambaza ujumbe ama kufanya hizo vituko zote mimi nilikuwa nazifanya. Na unajua hii huduma ya kuniingiza kwa uchawi ni kitu ambacho kilichukua like almost 10 years mpaka wakanikamata. Manake huwezi kuroga na siku moja na urogeke. Ni kitu inachukua muda. Wanakuwekanga into temptation. Kuna vitu watakuwa wanakufanyia day by day ambazo zinajaribu kukutengeneza ama kupatia ile mapepo yao nafasi ndani yako. So lazima kuna vitu utakuwa unapewa za kukula kula tu hivi kidogo kidogo ambazo zitakuwa zinatengeneza nafasi ama zinaunda mwanya ili wakikuattack inakuwa rahisi kukuwin. Yeah.
Kwa hivyo ili swala ambalo watu hupenda kuongelelea wakisema kwamba Wakisii wanakula nyama ya binadamu. Labda unaweza liguzia kidogo tu tunapomalizia.
Sitasema ati Wakisii wanakula nyama, ni najua uchawi upo kila kabila dunia mzima.
Ni wachawi.
As long as hiyo kabila iko na wachawi wanakula kula mtu. Si ati ni Wakisii wanakula mtu, ni wachawi wanakula mtu. Na wachawi si ati wako Kisii peke yake. Wachawi wapo Ukambani, wako kila mahali wapo. Na bado wanakula watu. Hata wale wa Ukambani wanakula watu. Wale wako Kisumu wanakula watu. Hata wale wako Tanzania wanakula mtu. Yaani in short wachawi ndio wanakula mtu. Sio kila mtu anakula mtu.
Okay.
Yeah.
Lakini Kisii uchawi uko level ya juu.
Unajua hata ukienda huko Kisii utasikia wanakuambia Kitui, wanaogopa Kitui juu ya uchawi. So yani kuna ile watu kuogopana, kabila fulani na inaogopa kabila fulani, na kuna kabila fulani nayo inasemanga wao ni vinara kwa uchawi. Unaona kama sijui kama nitakosea nikisema pande ya Eastern huko, sijui ni Ukambani huko. Wale ni watu wanajivunia na ile uchawi ambayo iko kwao. Unaona kama watu wengi wanabiashara wa Nairobi wengi unapatanga kila weekend kama Saturday wanajanga pale Country Pass. Magari za kwenda Ukambani zinajanga tu hivi weekend. Zinasafirishanga wanabiashara huko waenda kurenew zile mavitu za madawa. Lakini sijawahi sikia ati gari za kwenda Kisii zimejaa watu wanaenda kurenew makamote huko. So uchawi mingi ile sisi pia tunaogopanga pande. Lakini ni vitu hata nyinyi mnajuanga. Watu wanaendanga huko wanapewa mauchawi ya biashara ya nini na nini. Lakini sijawahi sikia wanaendanga Western, wanaendanga Nyanza, wanaendanga sijui Kitale, hapana. Pande ile peke yake. So kila kabila iko na wachawi kulingana na ligi yake, lakini kuna kabila zingine wako ligi ya juu. Yaani wao ni vigogo vinara. Yeah.
Alright. Labda ujumbe wako wa mwisho tunapomalizia, na mtu akitaka kupata akupata wapi?
So kile ambacho nitaambia watu kwa sasa hivi, mimi niliweza kuokoka, mimi nampenda Yesu, nafanya huduma ya Mungu sasa hivi. Ikiwa unahitaji labda msaada wangu, ungependa kuniuliza swali, ungependa tusemezane mbili tatu, unaweza kunipata kwenye hii namba ya 0791 8714 96, 0791 871496. Unaweza kunitafuta WhatsApp, niandikie ujumbe popote pale, tuweze kusaidiana kwa njia moja ama nyingine, ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Manake maisha ni mafupi, leo ni mimi, kesho ni wewe. Tusaidiane tuweze kujenga maisha yetu kwa pamoja. Huo ndio ujumbe wangu wa mwisho.
Alright, asante sana kwa muda wako.
Thank you.
Bila shaka mtazamaji wetu wa Tales by Nelima, mimi naitwa Edith Nelima. Asante kwa kutizama Tales by Nelima.